Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 13 ya Penzi Lililopotea katika msimu huu wa tatu. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Ajirati akiwa ametekwa na sasa yuko chini ya Chifu Gato, huku yeye akihisi kwamba alikuwa ni Sarai kutokana na mfanano wao mkubwa, huku nako Joshi anaamka kutokea pale chini ambako alikuwa ameangushwa, huku mvua ya damu ilikuwa inaendelea kupiga, na alionekana ndege wake Songo ambaye huyu alikuwa hajaonekana kwa muda mrefu. Kilichoendelea tuendelee nacho katika sehemu hii ya 13, na tumebakiza sehemu kama mbili tu ama tatu kumaliza simulizi hii ya Penzi Lililopotea. Basi kama vile mzuka, Josh alinyanyuka na kisha alisimama kidete, na huku viungo vya mwili wake vilikuwa vinatetemeka. Alitazama kila upande. Kijiji chote kilikuwa kimya kabisa. Hakuna kiumbe hai zaidi yake ambacho kilionekana kupigwa na mvua ile ya damu. Kitambaa kile cha vazi la Beatrice akakifunga kwenye msuli wa mkono wake wa kuume, lakini bado alionyesha kutokuwa imara. Nalo jambo hilo lilifanya mzee Komba aliyekuwa anachungulia kuamini fika kabisa kwamba ule mkufu ambao alikuwa amenyang'anywa na kuvishwa Malkia Sierra ndiyo ilikuwa ni tiba pekee yenye uwezo wa kurudisha uwezo wake, nguvu na ujasiri wake mkubwa ambao Josh alikuwa nao. Hali hiyo ilimsikitisha kweli kweli mzee Komba, naye alihisi kabisa kwamba alikuwa anapoteza nguvu, akaacha kuendelea kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule nje. Badala yake akajikuta alikuwa anahisi kuishiwa nguvu, na huku alikuwa anawageukia askari baadhi aliyokuwa nao ndani ya nyumba ile. Vipi tena, anatazama kitu gani? Askari mmoja alikuwa anauliza vile swali. Alikuwa anamuuliza askari mwenzake kwa sababu alikuwa anamtilia shaka mzee Komba ambaye huyu muda mwingi alikuwa anachungulia chungulia tu kule nje. Kusema kweli kabisa hata mimi sijajua. Lakini wacha kwanza nikatazame, huenda nje kuna jambo kule. Alikuwa anajibu askari wa pili, na mara moja akasogea pale ambapo alikuwepo mzee Komba, naye akachungulia nje. Alishtuka kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Alikuwa anahisi kuogopa mno. Ndipo sasa kwa ishara akamuita askari mwenzake ili kusudi na yeye asogee akashuhudia kile kitu ambacho yeye alikuwa amekiona kule nje. Kulikuwa na mvua ya damu, msikilizaji. Lakini pia askari huyu alipata kuona jopo la wanyama pori mbalimbali lilikuwa limemzunguka Joshua pale ambapo alikuwa amesimama, na huku alikuwa anatetemeka. Kusema kweli kabisa, haya ni zaidi ya maajabu. Alikuwa anazungumza pale askari huyu na huku alikuwa anatetemeka. Yaani mvua ya damu. Askari yule ambaye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuchungulia nje alizungumza vile, naye askari wa pili akaongeza kuzungumza. Na wanyama hujawaona ama? Kusema kweli kabisa, nahisi huyo mtu sio mtu wa kawaida, kwa sababu hakuna binadamu yoyote mwenye uwezo wa kuweka ujamaa na mnyama pori yoyote yule. Itabidi sasa Kipwe aje kabla hata askari huyo hajaendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Mara ghafla radi ikapiga pale pale na kupelekea wote kunyamaza kimya. Walitulia tuli mithili ya maji mtungini. Dhoruba ilipotulia akaendelea kuzungumza. Itabidi sasa Kipwe aje ili kusudi ashuhudie hichi ambacho kinaendelea. Sio sahihi kabisa ardhi yetu kutapakaa damu kama hivi. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba inatuaminisha kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri kwetu. Yeye pamoja na yule kijana ambaye yuko nje, wote sio watu wazuri. Hata mimi nahisi hivyo kabisa, kwa sababu anaonekana yuko bega kwa bega na yeye. Hata lugha anayotumia pia upande wetu ni changamoto kabisa. Laiti kama angekuwa na uwezo wa kuelewa lugha yetu, jambo la kufahamu kinachoendelea lingekuwa ni jepesi sana. Yaani tungemuuliza kwa nini inanyesha mvua hii ya damu wakati ni mvua ambayo haijawahi kabisa kunyesha hata siku moja. Kusema kweli kabisa, mimi bado siamini macho yangu kabisa. Askari mmoja akarudia tena kuzungumza vile, na huku alikuwa anaelekea pale kwenye ufa. Alitazama nje, mara hii hakumuona kabisa Joshua wala jopo la wale wanyama ambao walikuwa wamemzunguka. Jambo hilo lilikuwa ni tata kweli kweli, lililomfanya askari huyo kushtuka. Anamgeukia mwenzake na kisha kumtazama kwa macho ya taharuki, hali ambayo ilimfanya askari huyo kumshangaa.
Alikwenda mbali zaidi na kumuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Vipi tena, mbona unashangaa kama hivyo? Naona hayupo, si alikuwepo pale muda sio mrefu. Alikuwa anajibu vile kwa ufupi tu. Tukielekea sasa upande wa pili kule katika ngome ya Dr. Tambwe, mambo yalikuwa yameshika hatamu kweli kweli. Mchoro uliochorwa na Jeff ulikuwa unaonyesha namna ya kuingia katika himaya ile ya Malkia Sierra. Sasa ramani ilikuwa imekunjwa na kisha kuhifadhiwa vizuri. Basi zoezi ambalo lilikuwa linafuata ilikuwa ni zoezi la shabaha. Kwa kuwa matajiri wale walikuwa karibu na kila dhana za kivita, mmoja mmoja sasa alichagua silaha ambayo alikuwa anaweza kuitumia, hususan zile nyepesi ambazo zinaweza kubebeka mkononi. Risasi zilikuwa zinalindima kwa majaribio. Mmoja baada ya mwingine alikuwa anafyatua risasi kulenga chupa ambazo ziko mbele yao sentimita kadhaa. Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe wao jukumu lao lilikuwa ni kuangalia namna vile vijana wao walivyokuwa wanafanya zoezi hilo kwa ustadi wa aina yake. Nafikiri mpaka hapa tulipofika ni kwamba kila mmoja anafanya kile ambacho anakiona kwa kufuata miko ya kikomando, maana jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Watu pori ni binadamu ambao maisha yote wako msituni tu na ni viumbe waliojaliwa shabaha. Silaha zao ni mikuki, mishale pamoja na mundu. Kwa hivyo sitegemei kuwa na muda kuwa wazembe katika hili. Alikuwa anazungumza vile Taita Bonge. Risasi zilikuwa zinaendelea kulia, chupa zilizokuwa zinapigwa risasi zilikuwa zinasambaratika, na kisha akaendelea kuzungumza. Na tutateketea kama kuku anavuliwa na mwewe kama hatutakuwa makini kwamba tunaelekea. Inatupasa kuwa makini sana na tuwe na shabaha za kutosha. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Taita Bonge na kisha kukohoa. Kilikuwa ni kikohozi cha kubanja. Aliyekuwa anazungumza maneno hayo alikuwa ni Taita Bonge mwenyewe. Mwamba huyo licha kwamba alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa na kitambi kikubwa, lakini alikuwa ni mwepesi kweli kweli wa kunyoosha mkono na kisha kufyatua risasi. Vile vile alikuwa ni mwenye wingi wa shabaha. Taita Bonge alizungumza hayo kuwasisitiza watu wake ili kusudi hoteli ya mkazo kile ambacho alikuwa anakwenda kufanya, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo shabaha ndiyo ngao muhimu ambayo itawafanya waweze kutimiza jambo lao huko kwenye himaya mbalimbali za watu pori ambapo walikuwa wanakwenda kunyonya damu. Basi hatimaye zoezi hilo nalo likafika mwisho, na sasa ilikuwa ni zamu ya kumteua mtu ambaye ndiye atakuwa ni kiongozi mkuu atakayeongoza jeshi hilo, ambapo macho, fikra pamoja na hisia za Dr. Tambwe zilitua moja kwa moja kwa Bwana Jeff. Kwa sasa Jeff ndiye ambaye aliteuliwa kwamba kamanda atakayeongoza wenzake kuelekea huko msituni ambako ndiko aliziona hizo ngome ambazo alikuwa amezileta hapa kwa Dr. Tambwe, na wanatakiwa kwenda kuweka kambi huko wakinyonya damu za watu pori. Pendekezo hilo lilikuja mara baada ya kuonekana yeye ndiye mtu ambaye alikuwa anajua undani wa msitu huu wa Balungu. Lakini jambo hilo Junior, wakili wa kifo, analipokea tofauti kabisa, kwa sababu alikuwa anajiamini kwa uwezo wake, hasa kwa roho ngumu, mwili mkubwa wa miraba minne, abadan sio wa kuongozwa na Jeff. Alikaa na hadharani kabisa kwa sauti kubwa, na alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba hataweza kabisa kufanya kazi na wao kama tu hawatotengua shauri hilo la Jeff kwa kiongozi mkuu wa msafara. Dr. Tambwe, Taita Bonge kwa pamoja wote wanatazamana, nyuso zao zinaonyesha kwamba tayari mambo yanakwenda kukengeuka. Dr. Tambwe akavuta taswira, akahisi yamkini yatatokea yale ambayo yalishawahi kutokea miezi kadhaa iliyopita kwa kijana Koba ambaye naye alitoweka na kuwaacha hoi. Jeff, tusifanye mambo kwa makubwa hapa sawe. Acha tumpatie cheo ili mradi taji letu litimie. Mwisho wa yote ilibidi Taita Bonge amgeukie Jeff na kisha kumwambia maneno hayo. Ajabu ni kwamba Jeff alicheka kwanza, cheko la madaha na kisha kuzungumza. Sio rahisi kabisa kama ambavyo nafikiria Taita. Hii itakuwa ni dharau kubwa sana isiyojificha. Kumbuka kwamba mimi ndiyo mwenye kisu kikali, na siku zote mwenye kisu kikali ndiyo mla nyama. Ramani yote ya msitu huu iko kichwani mwangu mimi, lakini pia ramani ya kuingia kwenye himaya ile kwa lengo la kufyonza damu wale watu pori, mimi ndio niliyoichora. Hivi ni kitu gani hasa ambacho alicho nacho huyu fala mpaka mumuogope kiasi kama hiki na kumfanya awe kiongozi wa msafara wakati hajui chochote kuhusu huu msitu? Ana nini cha ziada ambacho mimi sina? Mimi siko tayari kabisa kuongozwa na mtoto laini kiasi kama hiki. Mimi ndio kiongozi kwa sababu ndiye ambaye najua kama tutapita hapa tutakuwa salama.
Tukipita huku tutakuwa kwenye hatari. Alikuwa anafoka vile Jeff. Alikuwa anaonyesha kutofurahishwa na maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Taita. Upande wake Jeff alikuwa anahisi ilikuwa ni dharau ambazo alikuwa analetewa, kwa sababu hakuona haja ya Junior kukacha swala la kuongozwa, kwa sababu alikuwa hana uzoefu na msitu huu wa Balungu ambao watu pori walikuwa naishi. Basi kitendo kile cha wawili wale kila mtu kumdidimiza mwenzake kiliwafanya matajiri wale kila mtu kukuna kichwa. Kimya kifupi kilikuwa kimechukua nafasi yake. Wawili hawa Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe walikuwa nafikiria mwafaka upi wautumie ili kusudi kukata mzizi wa fitina, na kabla hawajapata majibu, Junior, mtu hatari ambaye kuwa kwake ilikuwa ni swala la kawaida, akatoa wazo. Wazo hilo ilikuwa ni kuanzisha pambano kati yake pamoja na Jeff, na mtu ambaye atafanikiwa kumdondosha chini mwenzake ni rasmi atakuwa ndio kiongozi, aidha amalizwe kabisa kwa kuuliwa. Wazo hilo Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe walilikubali. Shangwe la aina yake linalipuka sasa katika ngome ya Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe, na mara moja ikazungushwa kamba mfano wa duara. Dhumuni kubwa la kufanya hivyo ilikuwa ni kuhakikisha kwenye mduara huo hatoki mtu yoyote ule. Kwa sasa lazima apatikane bingwa, naye bingwa huyo ndiye atakayesimama mstari wa mbele kuongoza wenzake katika operesheni yao ya kwenda kusaka damu kutoka kwa watu pori wanaoishi ndani ya msitu huo. Mtu wa kwanza kabisa kuingia ndani ya ulingo huo wa kamba alikuwa ni Junior. Alivua fulana yake ambayo alikuwa amevaa, nayo ilikuwa imeubana vyema kabisa mwili wake wa kimazoezi ambao ulikuwa umejengeka vizuri. Sasa alikuwa amebaki na kaushi katika mwili wake. Uso wake ulikuwa umekunja ndita, wakati wa nywele zake ambazo alikuwa amesokota rasta alikuwa anazifunga kwa nyuma kisogoni. Kwa utashi na mbwembwe za aina yake alizungusha shingo yake kulia na kushoto, mbele na nyuma pia, nayo ikatoa mlio fulani mithili ya mtu ambaye alikuwa anavunja vijiti. Taita Bonge alikuwa na staajabu kweli kweli mbwembwe hizi za bwana Junior, lakini muda ule ule sasa Dr. Tambwe naye alikuwa anaishia kutikisa kichwa hata asizungumze jambo lolote juu ya Junior. Jitu la miraba minne lenye mwili ambao unaonekana umekomaa kweli kweli kimazoezi, mithili ya kisiki cha mpingo. Wakati bwana Junior anafanya mbwembwe hizo zote, Jeff muda huo alikuwa amesimama nje ya ulingo ule. Muda wote alikuwa anatazama namna ambavyo Junior vile ambavyo alikuwa anajitutumua kuonyesha vitisho vya hapa na pale, vitisho ambavyo kwa namna moja ama nyingine viliweza kuwashtua kweli kweli matajiri wawili Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe. Hata vijana wengine waliokuwa kando yao pia walishtuka. Lakini hali inakuwa tofauti kabisa kwa Jeff, kwa sababu yeye hakuonyesha dalili ya kuogopa kabisa, isipokuwa aliisha kuachia tabasamu bandia na kuona kwamba kile ambacho alikuwa anafanya Junior ilikuwa ni kitu cha kale ambacho kimepitwa na wakati. Hatimaye sasa aliingia ulingoni licha kwamba alikuwa bado hajapona vizuri majeraha yake ambayo aliyapata kule kwenye ngome ya Malkia Sierra. Hakuwa anafikiria kabisa kushindwa bwana Jeff, bali kile ambacho alikuwa anawaza yeye ilikuwa ni ushindi tu basi. Aliamini kabisa kwamba lazima atamtwanga tu Junior na kisha kutunukiwa tunu ya kuwaongoza wale watu wote kuelekea kwenye ngome mbalimbali kwa ajili ya kutimiza adhima yao ya kuwanyonya damu watu pori. Lakini zaidi ya yote, yeye alikuwa na dhumuni lake binafsi ambalo alikuwa anajua fika kabisa kwamba linakwenda kutiki, kwa sababu atakuwa na nguvu nyuma itakayomwezesha kufanikiwa jambo hilo ambalo sio jingine bali ni lile la kutoweka na Malkia Sierra, ambaye yeye katika upande wake alikuwa anamtambua kama Fatuma binti Hashim. Alikuwa ni lazima aondoke naye. Alikuwa anajiapiza kwamba lazima ahakikishe mwanamke huyo haendelee kabisa kuishi katika mazingira ya namna kama ile, mazingira ambayo hayaendani kabisa na muonekano wake. Na wakati bwana Jeff anazidi kuanza tu hayo yote huku akiwa na wingi wa matumaini ya ushindi, kijana tayari alikuwa ameshamuona na kumtambua kwa haraka sana kwamba jamani, goigoi kamwe hataweza kabisa kuchukua dakika 5 za kuendelea kupambana naye. Alipania kutonyesha majeraha ambayo alikuwa nayo mwamba huyo. Mara baada ya hapo sasa ndipo ampige kipigo cha mbwa koko na kisha hatima ya yote akabidhiwe kijiti rasmi cha kuwa kiongozi wa msafara kuelekea huko msituni. Na punde si punde pambano likaanza, na tena lilianza kwa kasi mno. Wanaume wale walikuwa wanapigana kishujaa kweli kweli, na huku kila mmoja alikuwa anajitahidi kuwa makini ili kusudi asidondoke chini. Junior alikuwa anaonyesha ujuzi mkubwa kweli kweli wa kurusha ngumi na mateke mfululizo, lakini hata hivyo Jeff naye alikuwa makini kweli kweli kuhakikisha kwamba hakuna pigo hata moja ambalo litafanikiwa kupenya katika mwili wake.
Lakini katika hali ambayo hata yeye mwenyewe Jeff hakuwa ametarajia, hatimaye akajikuta alikuwa anapigwa ngumi usoni. Ilikuwa ni ngumi yenye uzito aina yake kutokea kwa kijana Junior. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa anaona giza, aliweweseka ili baki kidogo tu anguke chini. Lakini msaada wa kamba walioizungusha mahali hapo uliweza kupelekea kusimama kidete imara, ingawa tayari paji la uso wake lilikuwa linavuja damu bwana Jeff. Na licha ya kuongezewa jeraha zaidi, vile vile alikuwa anachechemea mguu wake wa kuume ambao ulikuwa unaonekana kukosa nguvu. Kuvuja kwake damu iliwafanya matajiri wale wawili Taita Bonge pamoja na mwenzie Dr. Tambwe kuingiwa na hofu ya kumpoteza Jeff, hali ya kuwa yeye ndiye mtu muhimu sana katika misheni yao. Hapa tumeamua kucheza karata dume, alizungumza pale Taita Bonge, na huku alikuwa na hema haraka haraka, ili hali kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Dr. Tambwe naye alidakia na kuzungumza. Hata mimi pia nafikiria hivyo, lakini hawa wote ni watu muhimu sana kwetu. Junior ni mtu hatari sana mwenye uwezo mkubwa sana kukabiliana na adui hata kama atakuwa na silaha. Jeff naye japo sio haba kwenye mapigano, lakini ndiyo kiungo, ndiye amebeba dhamana ya utajiri wetu, kwa sababu yeye ndiye pekee anayeweza kuzijua ngome za msitu huu zote ziko maeneo gani. Kwa sasa yupi bora hapa, Jeff ama Junior? Nakumbuka kwamba siku zote fahari wawili abadani hawawezi kuishi kwa zizi moja. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe. Kwa sasa hapa ni kitu gani kifanyike Tambwe? Maana hapa kusema kweli kabisa inahitajika zaidi plani B mara baada ya plani A kuota mbawa. Alikuwa anauliza vile swali Taita Bonge, lakini hata hivyo Dr. Tambwe hakumjibu kitu kwa muda ule, isipokuwa alinyamaza kimya kwa muda mrefu kidogo, na mwisho wa siku akasema kwamba lazima waache waonyeshane umwamba, na yule atakayeshindwa basi itabidi akubali kushindwa, akubali pia kuongozwa kwa sababu tayari atakuwa ameshindwa. Dr. Tambwe alikuwa na bali zaidi na kumwambia Taita Bonge kwamba hakuna plani nyingine tofauti na hiyo ambayo upande wao itakuwa na uhai, isipokuwa hiyo tu ndio inayofaa, yani bingwa watafutane wao kwa wao. Mpambano ulikuwa unazidi kuendelea tu. Bado Junior alionekana kulikamata dimba, japokuwa kwa nyakati tofauti tofauti. Hata Jeff alijaribu kutupa mashambulizi, lakini sio yenye kasi kama ambavyo ilikuwa kwa kijana Junior. Hatimaye sasa Jeff alikuwa hoi, nayo ndiyo ilikuwa ni nafasi ambayo Junior alikuwa anaingoja kwa muda mrefu. Alimshambulia kama mtoto mdogo vile, lakini wakati pambano limeshika hatamu, mara ghafla Junior akalengwa na mshale wa mgongoni na kutoboa mpaka upande wa pili, yani tumboni. Muda mfupi baadaye tena alipigwa mshale mwingine wa pili wa ubavuni. Hapo ndipo sasa aliposhuka chini. Alikuwa anarusha mwili wake huku na kule, ishara ya kwamba roho yake ilikuwa inaacha mwili. Jeff, Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe pamoja na watu wote waliokuwepo mahali pale walipigwa na butwaa mno kuona tukio kama hili ambalo lilikuwa limetokea. Hakuna hata mmoja aliyetambua mahali ambako ilikuwa imetokea ile mishale. Wote walibaki tu kimya, na labda huko mioyo yao ilikuwa na kwenda mbio mithili ya mshale wa sambovu. Taita Bonge alikuwa anatetemeka. Haraka sana aliwaamrisha vijana wao wanyanyue silaha zao kwa ajili ya kuwa tayari kukabiliana na adui yoyote atakayejitokeza. Lakini hakukuwa na shambulizi ambalo labda pengine lingeweza kutokea, isipokuwa kimya tu kizito kilichukua nafasi yake, ingawa mioyo yao ilikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Nani aliyemuua Junior na kumwacha Jeff? Swali hilo ndilo swali ambalo Dr. Tambwe pamoja na Taita Bonge kila mtu alikuwa anajiuliza bila kupata majibu yake, na pindi wakiwa kwenye hali hiyo ya sintofahamu. Huku upande wa pili sasa Dar es Salaam, Mzee Hashimu, baba mzazi wa Hajrat pamoja na Fatuma, bado alikuwa anapata simulizi fupi ambayo ilikuwa na pambano kuhusu siri ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Alikuwa anasimulia kwa tabu mno Zamaradi. Sauti yake ilikuwa inamtoka kwa kukwaruza. Wakati huo alikuwa anabubujikwa na machozi kwenye kona za mboni za macho yake. Hatimaye sasa kumbukumbu zake zikarejea nyuma kabisa, nesi Zamaradi miaka zaidi ya 20 iliyopita, na ndiyo miaka ambayo imeacha kovu lisilofutika ndani ya moyo wake, kwa sababu nayo ndiyo sababu ambayo imempelekea kumchukia sana Mr. Damian pamoja na mkewe. Zamaradi alikuwa anasimulia kwamba ilikuwa ni jioni ya siku moja, wakati Zamaradi alikuwa anarejea nyumbani kwake mara baada ya kumaliza shifti yake, wakati akiwa nesi katika moja kati ya hospitali kubwa tu hapa mjini.
Ghafla alipata kuona gari la kifahari lilikuwa linasimama pembeni yake. Alishtuka kweli kweli kuliona. Wakati ule ule pia kioo cha upande ambao alikuwa amesimama yeye kilikuwa kinashushwa. Ndani alipata kuona sura ya mwanamume mmoja hivi ambaye yeye hakumtambua kabisa, kwa sababu ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumtia katika macho yake. Alikuwa anamshangaa tu. Basi wakati anaendelea kumshangaa, mwanaume huyo akajitambulisha kwa jina moja tu kwamba alikuwa anaitwa Damian. Naitwa Mr. Damian. Oh, sawa, nashukuru sana kwa kufahamu. Sijui nikusaidia nini kaka? Alikuwa anauliza vile swali na hisia za Zamaradi, na huku alikuwa anaonekana kujawa na hofu juu ya mtu huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwake kwa jina moja tu. Ndipo sasa Mr. Damian alipofunga mlango wa gari lake akateremka chini. Alikuwa amevaa suti ya bluu bahari sanjali na kiatu cheusi katika miguu yake. Mkononi alikuwa amevaa saa ya bei mbaya. Alikuwa anaonekana kuwa mtanashati kweli kweli, kiasi cha kupelekea Zamaradi kuzidi kujawa na hofu mara mbili ya jinsi ambavyo alikuwa nayo hapo mwanzo. Mr. Damiani mara baada ya kuteremka kwenye gari lake akajibu swali ambalo alikuwa ameulizwa na Zamaradi kwamba eti amsaidie kitu gani. Ni kweli kabisa nahitaji msaada wako, lakini huo msaada utakaonipatia nitakulipa pesa nyingi sana, na tena nitakupatia pesa nyingi kiasi kwamba itabadilisha maisha yako yote, nikiwa na maana kwamba nitakupatia dili kabambe, lakini itakuwa ni jepesi sana kwa sababu linaendana kabisa na kazi yako ambayo unafanya. Alikuwa anazungumza vile Mr. Damiani. Unasema utanipatia dili? Dili gani ambalo unataka kunipatia kaka? Aliuliza pale swali Zamaradi kwa mashaka makubwa. Mr. Damiani alishusha pumzi ndefu kwanza, mara baada ya kuhitimisha pumzi zake alizungumza. Hapa naona wazi kabisa kwamba sio mahali sahihi pa sisi kuzungumzia dili hilo. Nikaomba labda kama inawezekana uingie kwenye gari langu tutafute sehemu nzuri ili kusudi tuzungumze vizuri. Tafadhali sana, niko chini ya miguu yako. Nahitaji sana msaada wako wewe tu katika hili. Unahitaji msaada ama unataka kunipatia dili? Alikuwa anauliza vile swali kwa mara nyingine tena Zamaradi, lakini kabla Mr. Damian hajaendelea kuzungumza naye, alidakia kwa kusema kwamba hayuko tayari kuendelea kumsikiliza kwa sababu alikuwa na haraka sana. Mara baada ya kuzungumza vile sasa aliondoka zake, na huko nyuma alikuwa anamwacha Damiani. Alikuwa anamsindikiza kwa macho tu. Alikuwa anajihisi kuchoka mwanaume huyo. Alikuwa anahisi viungo vyake vya mwili wake vilikuwa vinaishiwa nguvu. Moyo wake ulikuwa na shauku kubwa sana kuhitaji msaada wa dhati kutokea kwa mwanamke huyo muuguzi. Alifikiria kutoa kiasi kikubwa kweli kweli cha pesa kuhakikisha kwamba anafanikiwa kumshawishi naye aende kukidhi haja ya moyo wake. Hata hivyo hakuwa tayari kumwacha aende zake. Mr. Damian akarejea tena ndani ya gari lake upesi, akafungua dashboard na kisha kutoka na bahasha ya kaki, na kisha alitimua mbio kumfuata Zamaradi kwa mara nyingine tena, na huku akiacha nyuma gari lake. Alikuwa anamkimbilia na kumuita akimsisitiza asimame, lakini Zamaradi ni kama vile hakusikia kabisa hitaji la Mr. Damian. Hivyo alikuwa anazidi kuondoka zake mpaka pale Damian alipomkaribia na moja kwa moja alisimama mbele yake. Ni kwa nini hutaki kunielewa kile ambacho nazungumza Zamaradi? Ni kwa nini hutaki kunipatia nafasi? Hebu nisikilize basi uone kile ambacho nataka kuambia ni kitu gani. Alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko Mr. Damiani, na mara hii chozi jepesi lilikuwa linaonekana kumbubujika mwanaume huyo, na ndiyo maana maneno hayo aliyokuwa anazungumza alijikuta alikuwa anayazungumza kwa hisia kali mno, na huku alikuwa anaingiza mkono wake ndani ya bahasha ile ya kaki ambayo alikuwa ameambatana nayo. Alichomoa picha ambayo ilikuwa inamuonyesha mwanamke, na Zamaradi sura hiyo aliitambua kabisa kwenye hiyo picha. Kwa hivyo mara baada ya kuiona tu alishtuka kweli kweli Zamaradi. Huyu hapa ni mke wangu na ni mjamzito pia. Mazingira aliyopo sasa sio rafiki, nikiwa na maana kwamba hawezi kabisa kufika salama. Mbali zaidi ni kwamba siku ya kujifungua kwake imekaribia, lakini pia ni mlemavu wa mgongo. Kwa hivyo tafadhali sana twende ukanisaidia kunusuru hali yake mke wangu. Nitakupatia pesa yoyote ambayo utahitaji. Alikuwa anazungumza bila kwa uchungu kweli kweli Mr. Damiani, na huku machozi alikuwa anaendelea kumbubujika, ili hali muda huo Zamaradi macho yake yote alikuwa akitazama ile picha ya Mrs. Damiani. Alikuwa anamtambua vizuri kabisa huyo mwanamke, na ni kitambo kirefu sana alikuwa hajamtia machoni. Leo hii eti anaambiwa kwamba alikuwa ni mjamzito, halafu alikuwa anaumwa. Jambo hilo lilikuwa linamshangaza sana Zamaradi, Na sasa alikuwa tofauti na jinsi ambavyo alikuwa hapo mwanzo. Unasema kwamba huyu ni mke wako? Alikuwa anauliza vile swali Zamaradi. Ndio, ni mke wangu halali kabisa na tumefunga ndoa kabisa, alikuwa anajibu vile Damiani. Yuko wapi mke wako? Twende kwenye gari basi ili kusudi tuzungumze vizuri. Lakini pia niseme asante sana kwa kukubali takwa langu, kwa sababu kitendo cha kusimama kwa mara nyingine tena na kisha kunipatia masikio yako, hii inamaanisha kwamba ni heshima kubwa sana katika upande wangu. Alikuwa anazungumza vile bwana Damiani. Basi wawili wale walitembea polepole kurejea nyuma mahali ambako Mr. Damiani alikuwa ameacha gari lake. Walipolikaribia aliufungulia mlango Zamaradi, akazama ndani na kisha na yeye muda mfupi baadaye alizama ndani kupitia mlango mwingine. Kusema kweli kabisa, narudia kukushukuru sana Zamaradi. Alikuwa anazungumza pale Mr. Damiani tena mara baada ya kufunga mlango wake wa gari lake. Alirudia tena kutoa shukrani hizo kumwelekezea mwanamke huyo. Zamaradi alikubali kwa kutikisa kichwa, lakini shauku yake kubwa ilikuwa ni kutaka kufahamu mahali alipo mwanamke huyo ilikuwa ni wapi, ili kusudi akamsaidia kama vile ambavyo mwanaume huyo alivyohitaji kupatiwa msaada. Kusema kweli kabisa, mke wangu hayupo hapa jijini Dar es Salaam Zamaradi. Kwa hivyo kama umekubali ombi langu la kumsaidia, inatupasa tufunge safari usiku wa leo kuelekea huko aliko mke wangu, na kama nilivyokwisha kukuambia awali, nitakuwa tayari kukulipa kiasi kikubwa cha pesa, chochote ambacho unahitaji, ili mradi ufanikishe tu jambo hili ambalo mimi linanisibu. Alikuwa anazungumza pale Mr. Damiani, na huku alikuwa anamtazama Zamaradi kwa macho ya uhitaji wa jambo fulani. Zamaradi alishtuka kweli kweli kusikia jambo hilo la kwamba eti mke wake Damiani ambaye ndio alikuwa anatakiwa kumsaidia eti hayupo ndani ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo ni kwamba itambidi asafiri kuelekea huko aliko. Lakini sasa alikuwa anawaza itakuwa vipi kazini ambako alikuwa anafanyia kazi? Ataweza vipi kuondoka bila kuomba ruhusa? Kwa hivyo hilo lilikuwa linampatia shida kidogo kupata majibu yake, kabla hata hajajua ni wapi ambako alikuwa anatakiwa kwenda kutoa huo msaada wake. Hiyo ni simulizi ambayo Nesi Zamaradi yuko kwenye kitanda cha wodi anamsimulia Mzee Hashim. Tutaendelea nayo baadaye. Tukielekea sasa upande wa pili kule kwenye ngome ya Taita Bonge pamoja na Dr. Tambwe. Usiku sasa ulikuwa umeingia. Taita Bonge alitoa amri kwamba maiti ya Junior ikatupwe mbali huko ambako huwa zinatupwa maiti zile za watu wengine wanaopoteza maisha mara baada ya kunyonywa damu. Lakini pia tajiri huyo ambaye tayari moyo wake ulikuwa na mchecheto alihamasisha kuhusu suala la kuimarisha ulinzi kila mpaka wa ngome hiyo kwa tukio lile la Junior kuuawa kwa kupigwa mshale na mtu ambaye hakuonekana kabisa lilipelekea kujawa na hofu tele katika moyo wake. Basi ni kweli kabisa vijana wawili waliokuwa na bunduki zao mbavuni mwao waliobeba mwili wa jamaa huyo ambaye alikuwa amepoteza maisha wa kuitwa Junior wakili wa kifo, kidume ambacho kilikuwa kimekufa na huku kikiwa kimeua mamia ya watu, achilia mbali mpenzi wake ambaye alimuua kwa kumnyonga kisa usaliti. Vile vile alikuwa ameondoa roho za watu wengi shauri ya dili za kuua ambazo alikuwa anapewa na watu mbalimbali ikiwemo wanasiasa. Hatimaye sasa na yeye mwisho wa siku leo unawadia mara baada ya kukanyaga ardhi ya watu pori. Junior anakufa kifo kibaya sana cha kupigwa mishale miwili katika tumbo lake, na mwili wake hauzikwi kama ambavyo utaratibu unavyokuwa pindi inapotokea mauti yamemkumba binadamu. Badala yake mwili wake unatupwa tu kama mzoga, anageuka kuwa chakula cha ndege mwitu ambao wanakula mizoga tu ya porini. Kauli ya Taita Bonge ya kutaka mwili wa Junior ukatupwe inazidi kuwafanya mabinti wale waliotekwa kuzidi kujawa na hofu kubwa katika mioyo yao. Kila mmoja sasa akaamini fika wako sehemu ambayo sio salama kabisa hata kidogo, na pindi wakithubutu kufanya kosa lolote, basi kile kilichomkuta Junior ndicho kinaweza kuwakuta hata wao pia, yani kuuliwa na kisha miili yao kwenda kutupwa kama takataka. Hivyo basi hawakuwa na budi kukubaliana na kila hali. Walikuwa na bali zaidi kutekeleza kile ambacho walikuwa wanaamrishwa, ingawa kazi yao iliyowaleta mahali hapo bado walikuwa hawajaitambua kabisa ilikuwa ni kazi gani. Tukielekea tena kule upande wa pili kwa Bosco ambaye huyu alikuwa pamoja na kina Nzera, bila kumsahau Komando Martini, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ulikuwa wapi Bosco? Muda mwingi sana tulikuwa tunakutafuta. Na kusema kweli kabisa tulikuwa tunafikiria labda umeamua kutukimbia kiaina. Kwa tulikuwa na hofu sana.
Tulikuwa tunawaza tutatoka vipi mahali hapa ikiwa hatujui kabisa wapi pa kuanzia wapi pa kuishia pia. Nzela pamoja na Komando Maritini walikuwa wanazungumza vile, ambapo mtu wa kwanza kabisa kuzungumza alikuwa ni Nzela na mtu wa pili alikuwa na Komando Maritini. Wawili hawa walikuwa wanazungumza hayo mara baada ya Bosco kurejea nyumbani mara baada ya kuondoka bila kuaga kwa zaidi ya masaa 4, kwa sababu alikuwa ameondoka jioni na sasa alikuwa anarejea usiku wa saa 3, hali ambayo iliwafanya kuingiwa na wasiwasi mkubwa, wakifikiria kwamba mwamba huyu labda pengine alikuwa ameamua kuwakimbia. Ni vigumu sana mimi kuikimbia himaya yangu mwenyewe. Nilikuwa nimeenda tu kutazama wapi ambapo tunaweza kuanzia, njia ipi sahihi kwa ajili ya kupita pia, na nilikuwa naweka alama pia. Hivyo tumaini langu wakati wote ule vita inaweza kuanza. Alikuwa anazungumza pale Bosco na kisha kuzama ndani ya kibanda chake. Hivyo hivyo pia kwa Nzera pamoja na Komando Martin nao walikuwa wanafuata nyuma. Tukielekea pia upande mwingine kule katika ngome ya Chifu Gato kwenye kijiji cha Lundu. Chifu huyo pamoja na mtaalamu mzee Bambidu walikuwa wameketi kando kidogo ya kiota cha moto, na huku nyuma yao walikuwa wamezungukwa na jopo la walinzi waliokuwa na silaha za kijadi. Zogo la hapa na pale lilikuwa limeshika hatamu kati ya mzee Gato pamoja na mtaalamu mzee Bambidu, wakati zogo lao lilikuwa linasindikizwa na pombe aina ya gongo. Ngoma za asili nazo zilikuwa zinasikika zikiwa zinatumbuizwa huku na kule. Kusema kweli kabisa mtaalamu, taarifa zako nimezisikia kwa muda mrefu sana na nafurahia sana kukuona katika ngome yangu. Lakini pia nina furaha kubwa sana kuona umewasili ndani ya himaya hii ya Lundu kwa muda ambao sisi tulikuwa tunakuhitaji. Nimesikia kwamba wewe ni mtaalamu nguli sana, unayeweza kufumbua mafumbo magumu ambayo sisi watu wa kawaida tunashindwa kabisa kuyafumbua. Lakini sio hivyo tu, bali sifa zako nyingi nyingine kedekede zimesikika, ikiwemo kuponya wagonjwa sugu, vile vile hata kutabiri mambo yajayo na kutafsiri njozi pia. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato, naye mtaalamu mzee Bambidu akajibu, ndio, ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Mheshimiwa Chief. Hakuna jambo lolote ambalo mimi linaweza kunishinda. Na katika sifa hizo zote ambazo umenitajia, kuna sifa moja tu hujaitaja, ambayo nayo ni kubadilisha usiku huu na kuwa mchana. Alikuwa anajitutuma kweli kweli mtaalamu mzee Bambidu na kuzidi kujiaminisha mbele ya Chifu Gato kwamba yeye alikuwa ni mganga mwenye uwezo wa aina yake. Hakika kusema kweli kabisa, Chifu Gato alikuwa na furahia mno. Sasa aliamini kabisa kwamba huo ndio wakati sahihi wa yeye kujua ukweli kuhusu fuvu hilo ambalo alikuwa amelihifadhi kwa muda mrefu, lakini pia vile vile huo ndio wakati wa askari wake mkongwe ambaye yuko kitandani kwa muda mrefu, ndio wasaa wake kuponywa. Askari huyu akuitwa Bula alikuwa ameua watu wengi kweli kweli enzi za uhai wake, na huku akifanya tukio mojawapo ambalo kamwe halikuweza kufutika kwenye mboni za macho ya ndege Songo. Na wakati mzee Gato anatarajia hayo yote kutoka kwa mtaalamu mzee Bambidu, huku kwingineko katika ngome ya Chifu Zuma, Malkia Adama alikuwa kitandani anaota ndoto tata, na hata aliposhtuka kutoka usingizini, ile sauti ambayo alikuwa anaisikia kwenye ndoto aliendelea tu kuisikia kwa mbali sana mara baada ya kuamka. Nayo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inamsisitiza kwamba afunge safari kuelekea msitu wa Balungu haraka sana iwezekanavyo, akaonane na mtu wa kuitwa Josh. Anaitwa Josh. Anahitaji sana uwepo wa pacha wako ambaye ni Beatrice. Kwa sasa ni marehemu. Nenda kavae viatu vya Beatrice, binti ambaye alikuwa na ndoto za kujenga familia na kijana yule. Tafadhali sana usipuuze haya ninayokuambia. Yafuate maneno hayo wanayoyasikia kwenye ngoma za masikio yako. Sauti hiyo ilikuwa nasikika kwa mbali ikijirudia mara mbili mbili kwenye ngome za masikio ya Malkia Adama. Malkia huyu alikuwa na staajabu kweli kweli, kwa sababu sauti ile ilikuwa ya pacha wake ambaye alikuwa anaitwa Beatrice. Ilikuwa inamsisitiza swala zima la kwenda msitu wa Balungu kuishi na Josh, kijana mwenye wingi wa msiba kwa kifo cha aliyekuwa swaiba wake mpendwa Beatrice, binti ambaye alipoteza maisha kitambo kirefu akiwa bado mdogo. Sababu iliyopelekea kifo chake ilikuwa ni mara baada ya kupigwa risasi na majangili waliovamia msitu. Hata hivyo nao waliangamia vibaya mno. Josh hakuwaacha salama kabisa, aliua wote kwa nyakati tofauti tofauti na tena vifo vya kinyama mno. Basi sauti hiyo iliendelea tu kulindima ndani ya kichwa cha Malkia Adama, na kumfanya akose kabisa usingizi. Hofu ilikuwa imemtawala muda wote. Alikuwa anatamani fikra zote ziishie kuamini kwamba haya maneno ambayo alikuwa anayasikia anayapata akiwa kwenye ulimwengu wa njozi, lakini hata muda ambao hayupo kwenye njozi alikuwa anazidi kusikia sauti hizo zikizidi kusikika kwenye ngoma za masikio yake. Wakati huo mumewe wa kuitwa Chifu Zuma alikuwa ameuchapa usingizi hata asiwe na habari kabisa kuhusu hili ambalo lilikuwa linamkuta mkewe, ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba mtaalamu yule mzee Bambido alikuwa amefanikiwa kumtoa roho ya Beatrice ambayo ilikuwa inamtesa. Nitampata wapi sasa huyo Josh? Na ataweza vipi kuniamini kwamba mimi ndio Beatrice? Alikuwa anauliza vile swali Adama, na huku alikuwa anatetemeka, kijasho chembamba nacho kilikuwa kinamtoka. Hofu ilikuwa inazidi kumjaa maradufu. Lakini hata hivyo swali lake kamwe halikujibiwa, isipokuwa sauti ile iliendelea tu kuzungumza maneno yale yale, na huku ilikuwa inazizima kwa mbali mno kiasi kwamba iliweza kumfanya Adama kukereka kwa kuwa shida yake ilikuwa na kutaka kujibiwa swali ambalo alikuwa ameuliza. Punde si punde Chifu Zuma aliamka. Alipigwa na butwaa kwa mwanamke wake alikuwa ameketi kitandani, halafu ilikuwa na usiku, na huku alikuwa na hema haraka haraka sambamba na kububujikwa na kijasho. Adama, mke wangu, vipi, kitu gani ambacho kinakusibu mama? Sasa hivi ni usiku sana, ni muda wa kupumzika na kuacha viumbe kama wadudu, wanyama pori na wengineo, ikiwemo askari wangu awe macho. Lakini wewe akufa upumzike, kipenzi changu. Uso wako unaonyesha wazi kabisa kwamba kuna jambo linakusumbua. Labda ningependa kujua ni kitu gani hasa ambacho nafikiria, aidha ni kitu gani ambacho nimekukosea mpenzi wangu Adama. Alikuwa anauliza pale swali Chifu Zuma kwa sauti ya upole iliyojaa huba ndani yake, na huku boni zake zilikuwa zinatazama uso mwembamba ambao alikuwa amejaliwa nao binti huyu mrembo aliyevunja ungo kuna kuhimaya ya Chifu Zuma. Hapana, mimi niko sawa tu chifu. Alikuwa anajibu vile kwa ufupi tu Malkia Adama. Jibu hilo kamwe Chifu Zuma hakuweza kabisa kukubaliana nalo, kwa sababu alikuwa anaona jinsi ambavyo mwanamke huyu alikuwa anatoka na machozi katika mboni za macho yake. Kwa hivyo kwa vyovyote vile alikuwa anaamini kabisa kwamba lazima kutakuwa na jambo ambalo hili linamsibu sio bure. Na zaidi ya yote alikuwa anatamani kujua jambo hilo ni jambo gani hasa ambalo lilikuwa linamsibu kiasi cha kupelekea kutoka na machozi na kushindwa kabisa kulala usiku kama huu. Sio kweli kabisa mke wangu, hapa lazima kutakuwa na jambo. Hata nikikutazama tu najua fika kwamba hauko sawa, na ndio maana umeshindwa kabisa kulala. Hiyo ni tafsiri ya kwamba kuna jambo tata ambalo linazunguka kwenye ubongo wako. Hebu jaribu kuniambia bwana, ni kitu gani hasa ambacho kinakutesa mpenzi wangu? Alikuwa anaongeza kuuliza pale swali Chifu Zuma tena kwa sauti ya unyenyekevu iliyojaa huruma ndani yake. Lakini bado Malkia Adama hakuzungumza kile ambacho kilikuwa kinamsibu. Alikuwa anashindwa kabisa kuweka wazi kwamba muda mfupi uliopita kuna sauti alikuwa anaisikia kwenye masikio yake, na ilikuwa inamwambia tena kwa kumsisitiza kwamba aende katika msitu wa Balungu kuishi na kijana yule ambaye anaitwa Josh. Chifu Zuma hakuwa na namna, ilibidi akubaliane tu na kile ambacho mwanamke huyu alikuwa ameamua. Abadani katika moyo wake hakuwa na hofu kwamba nafsi ile ambayo ilikuwa ndani ya mwili wake labda pengine ilikuwa imerejea tena, kwa sababu alikuwa anamwamini sana mtaalamu mzee Bambido ambaye huyu usiku wa siku hiyo hiyo yuko upande wa pili kijiji cha Lundu. Huko yuko sambamba na Chifu Gato anapasha makoromeo yao kwa pombe kali aina ya gongo, na huku anazungumza mambo mawili matatu ambayo Chifu Gato alikuwa anahitaji kufanyiwa. Jambo la kwanza kabisa alikuwa ni kumtibu Bula kurejesha afya yake ambayo ilikuwa imezorota kwa muda mrefu, na jambo la pili ilikuwa ni kumfumbulia fumbo kuhusu fuvu lile ambalo alikuwa anaishi nalo miaka mingi iliyopita, ikiwa kama kumbukumbu ya tukio fulani ambalo hili hakutaka kulisahau kamwe katika maisha yake kumhusu Bosco. Basi wote walikuwa wamelewa chakali. Pombe za mtaalamu huyo zilimsukuma afanye maamuzi magumu sana ambayo nayo pombe zile zilimfanya mzee huyo afanye maamuzi magumu sana ambayo nayo ilikuwa ni kuanza mara moja kumtibia Bula usiku ule ule. Hivyo sasa ilikuwa ni kama njia ya kumridhisha Chifu Gato kwamba alikuwa amekuja Lundu kufanya kazi kwelikweli na sio kupiga porojo tu. Nataka nikuonyeshe kwamba hayo yote ambayo wanahitaji kuona yanakaa sawa na kwenda kuyafumbua. Na usiku wa leo namtibia kwanza huyo askari wako mkongwe, na kisha kesho mapema pakikucha tu shughuli itakuwa ni moja tu, nayo ni kujua kweli kuhusu fuvu hilo, nani mwenye nalo.
Alikuwa anazungumza vile mtaalamu mzee Bambido kwa sauti ya kilevi na huku alikuwa anayumba yumba. Chifu Gato aliangua kicheko. Alicheka sana na kushangilia. Sauti yake ilitambaa katika eneo kubwa mno katika himaya yake, kwa sababu utulivu muda huu ulikuwa ni mkubwa sana, na ndio uliochangia sauti yake kusambaa katika eneo kubwa la msitu ule. Na ndio maana ilisambaa katika eneo kubwa sana la msitu ule. Muda ule ule sasa mtaalamu Bambido alinyanyuka kwa tabu mno kwenye kigoda chake ambacho alikuwa amekalia. Pombe ilikuwa imemkolea vilivyo. Alizama ndani ya nyumba ile ambayo alikuwa amelala Bula kwa muda mrefu, na huku alikuwa amepoza mwili wake wote, na sasa ulikuwa ni wasaa wa kumpatia tiba rasmi kabisa huyo mwamba ili kusudi atoke kwenye kifungo cha gonjwa ambalo lilikuwa limegubika mwili wake kwa muda mrefu. Chifu Gato sasa alikuwa anangojea mrejesho wa kile ambacho mtaalamu Bambido anakwenda kukifanya kwa askari wake, na kiu yake kubwa ilikuwa ni kutaka kumuona askari wake Bura alikuwa anarejea tena kuongeza nguvu, licha ya kwamba alishamvua cheo na kumpatia askari Sonko. Lakini pia kiu hiyo hiyo ya kutaka kuona Bula anarejea kwenye hali yake ndiyo kiu ambayo walikuwa nayo wakazi wa himaya ile iliyo chini ya Malkia Sierra, nao pia walikuwa naisubiria asubuhi kwa bashasha sana ili kusudi kuona hali ya malkia wao imekuwa vipi, kwa sababu tayari mganga wao mzee Chombo alikuwa ameshawahakikisha kwamba ifikapo kesho asubuhi Malkia Sierra atakuwa amepona kabisa na kila mtu ataweza kupata nafasi ya kumshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa tangu augue na kupelekea kulala kwa muda mrefu bila kutoka nje wala kuzungumza na watu wake. Kwa sasa jambo hilo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Vile vile upande mwingine huko kwa Malkia Adama aliona ipo haja ya kufuata maelekezo ambayo alikuwa amepewa na ile sauti ambayo hakujua kabisa ni sauti ambayo ilikuwa inatokea wapi. Aliamua kukubali kufunga safari ya siri siri kuelekea katika msituni ya Balungu kwa dhumuni la kuonana na kijana Josh. Kwa sasa naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanangojea kesho kwa hamu kubwa sana ili kusudi aanze safari yake rasmi kabisa kuelekea huko ndani ya misitu. Tukirejea sasa huko Dar es Salaam Tanzania, mambo yalikuwa sio mambo. Anti Moza mara baada ya kukosa dhamana, mara baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi, sasa siku iliyobakia ilikuwa ni siku ya kupandishwa kizimbani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yake ambayo yalikuwa yanamkabili kwa kukutwa na hatia ya kumuua Sumaku. Ingawaje sisi sote tunajua aliyefanya mauaji yale alikuwa ni mtu mbadi Taita Bonge. Hivyo basi kesho yake rasmi kabisa Anti Moza anakwenda kuhukumiwa kwa kosa ambalo hakulifanya, isipokuwa tu ushahidi wa magumashi unamfanya kukosa pa kutokea. Utetezi wake unakuwa batili. Kila siku ambayo ilikuwa nakwenda kwa Mungu, Anti Moza akiwa mahabusu alikuwa analia tu bila kukoma. Alikuwa na mlani kweli kweli Taita Bonge, na huku alikuwa naomba afe kifo kibaya, kwa sababu aliona ni mtu ambaye alikuwa ameshushwa ulimwenguni kwa ajili ya kuharibu mipango ya maisha yake. Lakini sasa kilio chake Anti Moza ni kama kilio cha samaki ndani ya maji. Kesho ilikuwa ni hukumu ya kesi yake. Lakini wakati ule ule sasa hapa hapa Dar es Salaam kwingineko kule katika hospitali ambayo nesi za maradhi alikuwa amelazwa, bado alikuwa anaendelea kumsimulia kwa taabu kweli kweli mzee Hashimu. Vilio na majonzi juu ya siri ya zaidi ya miaka 20 iliyopita bado alikuwa anaendelea kuisimulia. Na sasa alishusha pumzi ndefu na kuendelea kusimulia. Mara baada ya kujiuliza ataondokaje kuelekea huku ambako alikuwepo mke wake Damiani, lakini pia alikwenda mbali zaidi na kuuliza ni wapi alikuwepo huyo mke wake na Damiani. Yuko mkoani Ruvuma, na mpaka sasa tuna muda mchache sana kuanza safari yake ya kuelekea huko Ruvuma. Alikuwa anajibu ile kwa upole na unyenyekevu mkubwa Mr. Damiani. Lakini pia huku maabusu, ama tunaweza kusema mahakamani, ilipotimu mnamo saa 6 za usiku, ghafla hali ya Anti Moze ilianza kubadilika. Anaugua ghafla kwa kitendo ambacho kinapelekea kutolewa mahabusu kwa ajili ya kukimbizwa hospitali. Hata hivyo aliwekwa chini ya ulinzi mkali, alifungwa pingu na kisha kuongozana na askari wawili kuelekea hospitalini kupatiwa huduma. Alipofikishwa ilibidi sasa alazwe. Alikuwa amepungukiwa na maji katika mwili wake kwa mujibu wa daktari ambaye alikuwa amempokea na kumpima. Kwa maana hiyo ilikuwa ni lazima alazwe na kutundukiwa drip. Alilazwa na huku pingu ilikuwa kwenye mkono wake, na huku mkono wake mwingine mmoja ulikuwa unatumika kupenyeza maji katika mwili wake kwa njia ya drip. Yuko chini ya ulinzi mkali huyo. Nafikiri kesho kabla saa 9 rasili atakuwa kwenye hali yake nzuri. Si ndio dokta? Kamanda mmoja wa jeshi la polisi alimgeukia daktari yule ambaye alikuwa anamhudumia Anti Moza na kisha kumuuliza swali hilo. Tuombe uzima tu afande. Kama Mungu akipenda basi kesho hiyo kama ambavyo nasema atakuwa amepona. Alikuwa anajibu vile daktari huyo na kisha kutoka wodini. Alikwenda kuendelea tu na majukumu yake mengine, ingawa uso wake ulikuwa umebeba ujumbe fulani kiasi cha kupelekea makamanda wale wawili waliopewa jukumu la kumlinda Anti Moza kuweza kuingiwa na hofu ndani ya mioyo yao. Askari mmoja alikwenda karibu na kitanda kile ambacho alikuwa amelazwa Anti Moza ili kusudi aone kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mwanamke huyo. Hata hivyo hakuna chochote ambacho aligundua zaidi ya kuona tu Anti Moza alikuwa amefumba mboni za macho yake na huku alikuwa anapumua kwa mbali sana. Vipi tena, umegundua kitu gani? Mwenzake alikuwa anamuuliza vile swali. Hakuna chochote ambacho nimegundua, lakini naonyesha wazi kabisa kwamba yuko na hali mbaya sana. Atapona tu na kesho atapandishwa tu kizimbani. Hakuna mchezo hapa. Lakini mbona anaonekana kama vile hana hatia kabisa? Hilo sio jukumu letu afande. Jukumu letu ni sisi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anabaki kwenye mikono yetu muda wote na si vinginevyo. Alikuwa anazungumza pale huyo askari wa jeshi la polisi. Utulivu ulichukua nafasi yake. Kamanda yule ambaye alikuwa ameona kwamba Anti Moza alikuwa hana hatia alinyamaza kimya tu akisubiria kesho ifike wajue atakuwa katika hali gani mara tu baada ya kupata tiba. Ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Lakini upande wa pili nako bado mzee Hashimu alikuwa anasikiliza ile siri ambayo Nesi Zamaradi alikuwa anamsimulia mzee Hashimu, siri iliyotokea zaidi ya miaka 20 iliyopita kumuhusu yule binti Angel ambaye alikuwa amefanana kwa 101% na Fatma. Simulizi ilikuwa inaendelea hapa kwenye odi. Mbona mbali sana jamani huko Ruvuma? Alikuwa anauliza pale swali Zamaradi. Mr. Damiani alikubali kwamba ni kweli kabisa Ruvuma ilikuwa ni mbali, lakini akazidi kuweka hisia zake juu yake kwamba alikuwa anahitaji msaada wake, kwa hivyo asifikirie swala la umbali. Alithubutu kabisa kukunja magoti kuonyesha namna gani ambavyo alikuwa na hamu ya kutaka kuona Zamaradi alikuwa anamkubalia. Na sio hivyo tu basi, isipokuwa alimwambia kwamba endapo kama hatakubali basi upo uwezekano mkubwa wa kumkosa mke wake kipenzi, kwa maana kwamba atakufa na uzazi wake, kwa sababu mazingira aliyokuwepo yalikuwa sio rafiki kabisa katika upande wao. Zamaradi alishtuka kweli kweli kusikia kwamba mke wa jamaa anaweza kupoteza maisha. Abadani hakuwa tayari kabisa kuona jambo kama hilo linatokea, ingawa tabu ikaja kwamba uko uwezekano mkubwa wa yeye kupoteza kazi yake, na hilo aliliweka bayana kabisa kwamba kama ataondoka bila ruhusa, atakaporejea anaweza kuwa hana kazi. Lakini Mr. Damian akamjibu kwamba asiwe na mashaka, pesa atakayompatia inaweza kumuinua kiuchumi mara mbili zaidi ya mshahara ambao analipwa kwenye kile kituo chake cha kazi ambacho anafanyia. Na vipi sasa kuhusu vifaa, lakini pia dawa ambazo atatakiwa kutumia kabla ya kujifungua na mara baada ya kujifungua? Alikuwa anauliza vile nesi Zamaradi. Mr. Damian akajibu, hivyo vyote ni jukumu langu mimi, kwa hivyo niachie mimi. Twende wewe kama wewe, kama kweli umekubali kunisaidia. Alikuwa anazungumza vile Mr. Damian. Kwa hofu na mashaka makubwa Zamaradi alipanda gari hilo la Mr. Damian na kisha waliondoka mahali hapo. Hakujua kabisa ni wapi ambako alikuwa anaelekea, isipokuwa aliweza kushuhudia tu namna ambavyo gari lilikuwa linaiacha jiji la Dar es Salaam nalo lilikuwa limeanza safari ya kuelekea huko mkoani Ruvuma Songea, rasmi kabisa kwa mwendo wa kasi usiokuwa wa kawaida usiku ule. Mwisho wa yote Zamaradi alipigwa na usingizi mzito kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana, na isitoshe alikuwa na wingi wa uchovu. Hakujua kabisa ni mwendo kiasi gani ambao ulikuwa umetumika. Hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pindi ambapo alipigwa na usingizi mzito, isipokuwa alistuka tu wakati anaamka aliona wapo katika barabara ya vumbi. Kulia kulikuwa kumejaa miti na kushoto pia kulikuwa kumejaa miti. Msitu ulikuwa ni mzito kwelikweli ambao alikuwa anauona kwenye mboni za macho yake, hali ambayo ilimfanya usingizi wake ambao bado ulikuwa unaeleaelea katika macho yake kupotea haraka sana. Alishtushwa kwelikweli na mazingira ambayo alikuwepo, kwa sababu alitegemea kuona nyumba, magari kwenye barabara ya lami, hata mitaa pia, kulingana na ambavyo mkoa wa Ruvuma ulivyokuwa umejengeka. Sasa badala yake akajikuta alikuwa anashuhudia misitu tu na barabara ambayo iko ya vumbi tu ovyo. Unanipeleka wapi tena Mr. Damian?
Kwa hamaki kubwa Zamaradi alikuwa anamuuliza pale swali Mr. Damian. Tafadhali sana Damian, hebu simamisha gari haraka uniambie vizuri wapi ambapo tunaelekea. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile Zamaradi, na huku alikuwa anahangaika kufunga mkanda wa siti ambayo alikuwa amekalia. Hatimaye alifanikiwa. Sasa alianza kumsumbua Damian mikono yake ambayo ilikuwa imeshikilia usukani kiasi kwamba gari ilikuwa inapelekea kuyumba huko na kule. Swala la kutokea ajali lilikuwa ni la muda mfupi tu. Kwa sasa ili kusudi kuepuka janga hilo, ilibidi Mr. Damian kweli asimamishe gari. Huku ndiko sehemu ambayo mke wangu yupo. Sasa hofu yako ni ipi Zamaradi? Alikuwa anauliza pale swali Mr. Damian, lakini Zamaradi hakuwa tayari kabisa kukubali kirahisi. Alikuwa anahisi kama vile Mr. Damian alikuwa anamdanganya, kwa hivyo aliendelea tu kupiga makelele yake Zamaradi. Na pindi zogo hilo limeshika hatamu, mara ghafla mbele yao walipita kangaroo wawili. Walikuwa wanafuatana kwa kasi ya ajabu sana. Jambo hilo lilimshtua sana Zamaradi na hata Mr. Damian mwenyewe pia. Muda mfupi baadaye, wakati wapo kwenye hali hiyo, kwa macho yao mawili walipata kumwona simba alikuwa anavuka barabara hiyo. Ilikuwa ni kwa mwendo wa maringo kabisa. Zaidi alipoona taa za gari hilo, simba huyu aliwatazama, kitendo ambacho kilizidi kuwatia woga. Lakini hata hivyo mnyama huyu alipita na kuondoka zake. Umekuja kunitosa kwenye pori la wanyama Damian, si ndio? Ni kwa nini ulikuwa unashindwa kuzungumza ukweli kama sehemu yenyewe tunayoelekea ndio kama hii? Alikuwa anaendelea kulalamika kweli kweli Zamaradi. Mwisho wa siku Damian alighadhabika kwa hasira kajibu, nimechoka lawama zako Zamaradi. Sasa chagua moja, ni kushusha urejea ulikotoka ama tuendelee na safari. Sitaji kusikia tena ngebe zako hapa, unaumiza tu masikio yangu. Maneno hayo ambayo Damian alikuwa amezungumza kutokea kwenye mdomo wake anamshtua kweli kweli Zamaradi. Ghafla anaingiwa na hofu kubwa juu ya malipo ya kile ambacho alikuwa amemwahidi, kwa sababu alikuwa anaonekana hana kauli nzuri, lakini pia alikuwa ni mtu wa kubadilika ghafla tu. Hivyo yote kwa yote ilibidi apige moyo konde. Alishatukulia tu, ikiwa muda ule Damian alikuwa anawasha gari na safari ilikuwa inazidi kuendelea kwa mwendo wa polepole katika msitu ule. Zamaradi alikuwa anahisi kupigwa na wimbi la wasiwasi na alikuwa anashindwa kabisa kutambua wapi ambapo Mr. Damian alikuwa anampeleka, na vile vile alikuwa anawaza huku alifika vipi. Hakuishia kuanza mambo hayo peke yake, bali Zamaradi alikuwa anajiuliza mke wake aliweza vipi kumtelekeza katika mazingira kama hayo, na tena akiwa na mjamzito, ingali mazingira hayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba sio rafiki kwa binadamu wa kawaida. Hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kumshuhudia simba kwa macho yake yote hadharani kabisa, kwa sababu mwanzo alizoea kumuona kwenye runinga tu ama kwenye michoro. Hakuwa na lolote la kufanya Nesi Zamaradi zaidi ya kuweka rehani toro yake, akawa tayari kwa lolote, kwa chochote kile ambacho kitatokea. Wakati Nesi Zamaradi anaendelea tu kukumbuka na kuyasimulia hayo yote mbele ya mzee Hashimu, wakati huu akiwa amelala kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, ghafla muuguzi aliingia kwenye wodi na kumtaka mzee Hashimu atoke kwenye wodi kwa sababu muda wa kuendelea kuwepo humo ndani kutazama wagonjwa ulikuwa umefika mwisho. Kwa sasa alikuwa anatakiwa kurejea tena kesho asubuhi saa 4 ili kusudi amtazame mgonjwa alikuwa anaendeleaje. Na muda huo alikuwa anatakiwa kumwacha mgonjwa apumzike mara baada ya kupata nafasi ya upendeleo kuzungumza naye kwa kipindi kirefu sana. Mzee Hashimu aliondoka na huku alikuwa na shauku kubwa kweli kweli katika moyo wake kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilifuata mara baada ya Mr. Damian kulazimisha kuondoka naye. Na je, huko polini walimkuta kweli Mrs. Damian alikuwa ni mzima? Aidha, juu ya yote ni kweli kabisa mke wa mwamba huyo alikuwa ni mjamzito, ama kuna janja tu iliyotumika mahali hapo, na kwa dhumuni gani ilitumika? Maswali hayo yote tata yalikuwa yanalindima kwenye kichwa chake mzee Hashimu, ambaye alikuwa na kiu kubwa ya kutaka kufahamu hatima ya mwanamke huyo ambaye anaitwa Zamaradi ilikuwa ni ipi hasa huko misituni. Kesho nayo siku. Mara baada ya kutafakari kwa muda mrefu akajisemea maneno hayo tu, na huku alikuwa anafungua mlango wa wodi ile. Sasa alikuwa anauachia na ukajifunga. Wakati ule ule alikuwa anaacha vilio kwa wagonjwa wale wawili, yani Angel pamoja na Zamaradi mwenyewe. Pia licha ya mzee huyo kuamini kesho atajua kilichoendelea ni kitu gani, lakini pia moyo wake ulikosa kabisa amani, hasa alipokumbuka maneno aliyoambiwa na Zamaradi kwamba alikuwa hana muda mrefu kabisa kuendelea kuwa hai, akiwa na maana kwamba wakati wowote anaweza akaaga dunia.
Sasa hiyo siri ataijua vipi kama nesi Zamaradi ataaga dunia? Tukielekea sasa upande wa pili, hatimaye asubuhi inakucha vizuri kabisa. Honi za vyombo mbalimbali vya usafiri zinalichangamsha jiji la Dar es Salaam. Pilika pilika za hapa na pale zinashika hatamu. Siku hii jiji hili la Dar es Salaam linagubikwa na mawingu meusi angani. Ilikuwa ni ishara iliyokuwa inatanabaisha kwamba wakati wowote ule mvua inaweza kunyesha. Mzee Hashimu aliamka mapema kabisa akiwa ni mchovu mno. Lakini licha kwamba alikuwa ni mchovu, lakini kamwe hakuwa tayari kuacha kurejea tena kule hospitali ili kusudi kupata kujua hatima ya kile ambacho alikuwa anamsimulia nesi Zamaradi. Hivyo hivyo upande wa pili, huku msituni pia, katika himaya ya Malkia Sierra, shangwe la aina yake linalipuka asubuhi ya leo mapema kabisa. Ilikuwa ni ishara ya kwamba mambo yamekwenda kama wengi walivyokuwa wanatarajia. Malkia Sierra alikuwa amepona kabisa gonjwa lake la ajabu. Kusema kweli ni jambo la kufurahisha sana kuona kiongozi wetu kipenzi leo hii amepona ugonjwa wake. Alizungumza vile mzee Chombo, mzee ambaye ndiye alikuwa ametoa taarifa kwa watu wa himaya hiyo juu ya kwamba Malkia Sierra alikuwa amepona ugonjwa wake wa kushangaza ambao ulikuwa unamsumbua. Kila mmoja uso wake ulionyesha kujaa tabasamu bashasha kabisa, na huku kiu yao kubwa sasa ilikuwa ni kutaka kumuona Malkia Sierra mwenyewe kwa macho yao na sio kuishiwa kusimuliwa tu. Ndipo sasa mmoja baada ya mwingine walikuwa wanapaza sauti zao kuhitaji jambo hilo. Mwisho wa siku iliweza kupelekea kuzaa fujo, nazo zilikuwa ni fujo za kutaka Malkia Sierra atoke ndani ili kusudi wamshuhudie wenyewe. Mzee Chombo akajikuta alikuwa ana sauti iliyokuwa na kuzidi nguvu za watu wake, kwa sababu alifikiria kumwacha Malkia mpaka pale jua litakapowaka. Lakini kwa sababu watu wale walikuwa na shauku ya kutaka kumwona Malkia Sierra, ilibidi sasa mzee Chombo arejee tena kule ndani. Muda mfupi baadaye akatoka, na huku alikuwa na Malkia Sierra, lakini alikuwa amemfunika mwili mzima. Alimtembeza kwa kumwongoza kutoka ndani. Alipofika nje alikuta kulikuwa na vurugu. Kila mmoja alikuwa anasogea katika eneo husika ili kusudi aweze kumuona vizuri malkia wao. Ilikuwa ni hali tata ambayo iliweza kuzaa tafrani mahali pale. Kwa hivyo sasa lilikuwa ni jambo ambalo mzee Chombo asingethubutu kabisa kumfunua malkia wao bila zengo hilo kutulia. Kwa hivyo sasa alipaza sauti kutuliza fujo hiyo, lakini hakuna hata mmoja ambaye alionyesha utulivu mpaka pale ambapo alipoamua kuchukua mbiu na kisha kuipuliza kwa nguvu. Sauti kali ya mbiu ikalindima, nayo ndio ikapelekea kimya kutanda, huku watoto wadogo walikuwa wanaonekana kuziba masikio yao kwa mikono yao. Ni kitu gani ambacho mnafanya nyinyi watu hapa? Mbona mnakosa kabisa ustaarabu wakati inafahamika kabisa sisi ni watu watulivu wenye ustaarabu kuliko mtu yoyote ambaye anaishi katika himaya tofauti na yetu? Je, ina maana kwamba hamjui kama kuleta kwenu fujo inaweza kupelekea kuzua maafa ya kwa watoto wetu? Ni kwa nini mnakosa utulivu wakati wa kuhitaji kumwona kiongozi wenu? Sitegemei kuona tena hii hali inajitokeza, na sasa naweka utaratibu mzuri utakaoweza kumnufaisha kila mmoja wetu. Alikuwa anazungumza vile mzee Chombo. Alimeza funda moja la mate na kisha aliendelea kuzungumza. Watoto wote piteni mbele. Mkishapita mbele mchuchumae. Hivyo hivyo kila mwenye kujijua kwamba ni mfupi apite mbele. Na nyinyi watu warefu wenye uwezo wa kuona mbali basi simameni nyuma kabisa mlipo. Alikuwa anazungumza vile mzee Chombo. Upesi upesi zoezi kweli kabisa likafanyika. Zilipotea dakika kama 15 watu wa ngome hii kujipanga kwa utaratibu ambao mzee Chombo alikuwa ametoa. Mara baada ya zoezi hilo kumalizika sasa ndipo mzee Chombo alipomfunua Malkia Sierra, kiongozi wao pekee kabisa aliyeishi kwa mateso ya ugonjwa wa ajabu kwa muda mrefu. Alikuwa ni yeye kabisa. Sasa alikuwa vizuri. Ile hali ya mwili wake kuoza kiasi cha kupelekea mwili kuvagaa funza ilikuwa imepotea kabisa, ingawaje alikuwa amedhoofu kiafya. Alikuwa amekonda sana. Nywele zake zile nzuri za singa, laini na ndefu, zilikuwa zimepoteza kabisa ubora wake. Zilikuwa zimebadilika rangi kabisa sambamba na nyingine kunyonyoka. Alijikuta akiwa na wingi wa tabasamu Malkia Sierra, hasa mara baada ya kuwatazama watu wake ambao nao walikuwa wamenyamaza kimya kabisa. Baadhi yao walikuwa wanadondosha machozi mara baada ya kumuona. Yalikuwa sio machozi ya huzuni, labda kutokana na hali ya kudhoofika hali yake ambayo alikuwa nayo malkia wao, lakini yalikuwa ni machozi ya furaha, machozi ya kufurahia uzima wa kiongozi huyo kipenzi chao. Mzee Chombo aliendelea kuzungumza, na sasa alikuwa anahitaji jeshi lifanye kazi ya kwenda kuwinda kuhakikisha kwamba wanarejea pale na vitoweo kwa ajili ya hafla kabambe ambayo hiyo ilikuwa inatarajia kuanza jioni ya siku hiyo. Hafla hiyo itachukua takriban siku 2 mfululizo, yote hiyo ikiwa ni kusherehekea kupona kwa Malkia Sierra, lakini pia nia ya kutaka askari wao warejee na vitoweo vya kutosha ilikuwa ni kwa sababu ya kujenga mwili wa Malkia Sierra ambao ulikuwa umedhoofika. Hakuishia kuzungumza hivyo tu, bali aliwataka akina mama wahakikishe wanafanya kila kitu ambacho wanaweza ili kusudi nywele zake Malkia Sierra zirejee kwenye hali yake nzuri, uzuri wa ngozi yake urudi katika ubora wake kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Mzee Chombo alisema hayo akiamini kabisa kwamba yako matunda pori mazuri ambayo yanatoa utomvu yaliyo nje kidogo na himaya hiyo, yana uwezo thabiti kabisa wa kurudisha ubora wa nywele na kutibu makunyanzi ya ngozi yaliyoibuka kwenye mwili wa Malkia. Mara baada ya kuzungumza hayo sasa aliwataka watu wasambaratiki wamwache Malkia apumzike. Vile vile akasisitiza hayo yote aliyoagiza yatekelezwe haraka sana, watekelezaji waanze mara moja kufanyia kazi. Upande wa wawindaji walijiteua askari watatu na kila mtu aliahidi kurejea na nyama tofauti tofauti, lakini pia walijiteua kina mama kadhaa na walikubaliana kufanya kila kitu ambacho kilikuwa kinawezekana kuhakikisha kwamba Malkia Sierra anarejesha uzuri wake halisia, uzuri wa ngozi pamoja na nywele zake laini. Pindi hayo yanajiri huko katika himaya ya Malkia Sierra, furaha ikiwa imetamalaki kwenye mioyo ya wakazi wa himaya hiyo. Upande wa pili sasa, kule kwenye himaya ya Chifu Zuma, mambo yalikuwa sio mambo, msikilizaji. Hofu inagubika kweli kweli moyo wake bwana Chifu Zuma. Ilikuwa ni mara baada ya kuamka asubuhi ya leo na kutomkuta kabisa mke wake kitandani Malkia Adama. Alipokurupuka kitandani, anavaa mavazi yake ya kishifu haraka sana na kisha anatoka ndani upesi. Mlangoni anakuta askari wawili wakiwa wanavuja jasho. Chifu Zuma anawaangalia kwa macho ya jaziba mmoja baada ya mwingine na kisha anazungumza. Sitegemei kabisa kupokea jibu la kipumbavu kutokea kwenu. Nataka kujua Malkia Adama yuko wapi. Alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli Chifu Zuma. Askari hao wanatazamana kwanza na punde mmoja anajibu kwa kubabaika. Amekimbia Chifu. Tumejaribu sana kumkimbiza lakini hatujafanikiwa kabisa kumpata kwa sababu alikuwa amejificha, lakini tupo tayari kumtafuta mpaka tumpate mtukufu Chifu. Alikuwa anazungumza pale askari huyo. Chifu Zuma hakuridhishwa kabisa na majibu hayo. Aliwadharau askari hao na kisha kuwaona walikuwa ni watu wasiofaa kabisa kuendelea kufanya nao kazi abadani. Katika hali ambayo askari hao hawakutegemea, adhabu yao ilikuwa ni kifo. Kwa hivyo sasa Chifu Zuma alichomoa upanga wake mkali na kisha akawamaliza kwa kuwachinja kama kuku pale pale. Alikuwa amepatwa hasira kubwa sana kuona kwamba malkia wake alikuwa hayupo. Alikuwa anatetemeka mwili wote. Uoga uliwajaa askari wengine waliopata kushuhudia namna ambavyo Chifu Zuma alivyokuwa amefanya mauaji yale. Kujeni hapa, mnashangaa kitu gani? Aliwaita vile kwa sauti ya juu kabisa askari wale iliyojaa mamlaka. Askari wale walitii wito haraka sana iwezekanavyo. Akawaambia kwamba anahitaji kuwaona wakirejea na kipenzi chake wa kuitwa Malkia Adama. Lakini Chifu Zuma hakuishia kuzungumza hivyo tu, ili kuonyesha kwamba alikuwa anahitaji uwepo wa malkia huyo kweli. Aliamua kumfungulia mbwa wake aliyekuwa amempatia jina la Mtware, mbwa mkubwa na mkali sana. Akamfungua kamba aliyokuwa amefunga na kisha akamnusisha vazi ambalo alikuwa analivaa Malkia Adama. Mara baada ya kuzungumza hivyo akamwachia. Ghafla mbwa yule akatimua mbio kwa kasi sana. Wakati ule ule sasa askari wale ambao walikuwa sita walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Mbwa yule alitambua kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya, na ndiyo maana alikuwa anapita njia ile ile ambayo alikuwa amepita Malkia Adama. E bwana, mara baada ya Malkia Adama kusikia sauti zikimwambia kwamba aende kuishi na Joshi katika msitu wa Balungu, kweli bwana, mara baada ya kuamka asubuhi mapema akaamua kuelekea huko. Kivumbi kimebaki huko kwa Chifu Zuma. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14. Lakini pia ile simulizi nzuri Nesi za Maradi alikuwa anaitoa kule wodini kwa Mzee Hashim, nayo pia itaendelea.